Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, tuko katika Afanick TV na leo basi niko na CEO kutoka Madola Kenya. Mpenzi mtazamaji, bila shaka basi ataweza kutuambia majibu yenye ambayo hatuna. Karibu sana ndugu yangu kwa jitambulisho kwa jina kwanza kabisa.
Asante. Naitwa Boniface. I'm the CEO of Madola Kenya. And in fact, I'm involved in several issues about analyzing politics and some other business.
Yes.
Yeah.
Katika taifa la Kenya hivi sasa, juu nyinyi ni washauri wakubwa kuhusu siasa, mambo mingi, talanta. Katika taifa la Kenya hivi sasa kuna malumbano ya siasa. Kumbuke kwamba basi mwaka 2027 unakaribia na tuko na uchaguzi mkuu mwaka wa 2027. Katika ushauri wenyu, kuna baadhi ya viongozi baada ya kushindwa ama baada ya kufika wakati fulani wanafanya handshake na viongozi ambao wako kwa serikali. Kama nyi washauri wa serikali wenye mnashauri watu kuhusu siasa, mambo mingi katika taifa la Kenya, unaongeleleaje juu ya hiyo maneno ya handshake?
Ya, kwangu handshake iko sawa na inalingana na handshake juu ya nini. Kama amani inaweza patikana through a handshake, then is okay, na mimi naunga mkono handshake kama amani inaweza patikana, manake when we live in peace everything becomes easy for us.
Yes. Yes.
So but tukiwa na mtafaruku kila mara tunapata ni ngumu sana hata kujikimu kimaisha Kenya hii.
Aha.
So kama kunaweza kuwa na handshake ambayo itatuleta pamoja kama Wakenya the way we are now, I'm okay with it.
Baada ya hawa viongozi kufanya handshake, kuna baadhi ya wale wafuasi wao wenye ambao wamekuwa wakiwafuata wakiwa na wao kila wakati, lakini baadaye wanakuja kushtuka kwamba wamefanya handshake bila wao kujua. Je, wafuasi wale na hawa viongozi uhusiano wao huwa namna gani?
No, for instance, you can tell me one occasion that hiyo may happen, sababu me for me sijaona.
Moja pale Mheshimiwa Raila alipofanya mkono wa buriani mwaka 2000 na ilikuwa mwaka 2029 wakiwa na Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa Ruto wakati huo alikuwa naibu wa rais, alikuja kushtuka baadaye kwamba wamesalimiana, wamefanya mkono wa buriani bila hata wafuasi wa Raila kujua, wa Uhuru kujua.
According to me, the late the Right Honorable Raila Amolo Odinga hakufanya kitu kama hiyo. Hiyo ni sisi tulioneshwa, lakini behind the scene hawa watu wote walikuwa wanajua, ni maybe hawakuelewana, lakini kujua walikuwa wanajua.
Ruto alikuwa anajua, wafuasi wa Raila walikuwa wanajua.
Ruto alikuwa anajua. For so Raila, they always support Raila.
Raila is always right.
Of course, baba alikuwa akisema right ni right and that's the way, the direction. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya wenye walionekana kunung'unika hapa nyuma kidogo pale.
Kama hujajumuishwa ndio utanung'unika, lakini kama ulikuwa hapo hakuna haja, ama kama interest yako haijasaviwa ndio utanung'unika. But kama unaona wengine wenye walinung'unika hapo, hiyo interest yao haikuwa imesaviwa, so that's why walikuwa na hiyo kelele. But wakati waliitwa nyuma wakaongea, bado tu waliendelea na hiyo issue. So mimi for me sijaona kitu yenye Raila, the late Raila Amolo Odinga alifanya kinyume. Kila kitu for me alikuwa baba right, baba left until nikafika the position I am now. So that's why unapata kwa mambo ya kisiasa tunaangalia vitu mingi sana. After yeye kuenda, sasa hii ndo tunaangalia vitu nyingi.
Yeah.
But before, kama venye alikuwa, he was always right, na kila kitu yenye ametuambia umeona tumekuwa right mpaka mahali tumefika sahii. Yeah.
Na ni sababu gani inaweza kuwa inafanya wafuasi wake, watu wengi kutoka mataifa mbalimbali, jamii mbalimbali wanaelekea kule baada ya yeye kuzikwa, wapeleke ng'ombe, wapeleka mali? Ni sababu gani inaweza kuwa inafanya hivyo?
Siwezi sema mengi about Raila, but Raila venye watu walikuwa wanamjua ni mtu wa watu.
Raila ni mtu amechangia pahali pakubwa kwa demokrasia ya Kenya hii. Ni mtu amesaidia watu wengi sana. Ni mtu amefightia justice. So kila mtu ana reason ya kuenda kwake huko, hata after kuzikwa ana reason tofauti na yako wewe ya kuenda huko. So kila mtu ako na different reasons as to why ana visit Kang'o ka Jaramogi ama Opoda Farm. So many people that wameenda, unapata wanaenda Kang'o ka Jaramogi lakini hawafiki huko kwa nyumba ya Raila. So